Sawa, karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Sisi kama timu ya TTV leo tumetimba mashambani. You know kitu ndugu mtazamaji, huku kwetu kuna katatizo fulani na sio katatizo, kuna tatizo kubwa sana ambayo inasumbua wakulima na mpaka leo wakulima wanalalamika sana kuhusu kitu ambacho kinaitwa Ebola. Ni kidudu fulani hivi ambacho kinaathiri muogo kiaina hii. Yaani ukila muogo unaweza kula muogo, mwisho wa siku unakuta kidudu kinaathiri muogo kama hivi. Hatuwezi kuelewa sababu ni nini, na tukiangalia huu ni wakati wa masika, ni wakati wa mvua, na wakati wa mvua ziko zinanyesha ndo wakulima huwa wanalima kupandikiza miogo, ili mradi ikifika baada kama ni mwaka kama ni miaka miwili wanatoa. Kipindi kile kulikuwa muogo ulikuwa unaitwa naye onde. Ulikuwa ni muogo watu wakulima walikuwa wanalima mwaka miaka miwili watakuwa wanachimba miogo pasipokuwa na matatizo ya hii na yoyote. Ila sasa hivi baada ya kupokea miogo ya projet, inakuwa ukilima muogo leo wanakuambia baada ya miezi 8 ule muogo huo umeshatoka. Ikifika miezi 8 toa, usipotoa miogo yote inaoza. Basi leo tutakwenda kusikia machache sana kutoka kwa wakulima kuhusu kuoza kwa miogo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mwabyoe mwabyoe na mwakole lunge.
Namakolelo
Ochina nicho buchi bwa mwenge feza nse awabela mwana wa mapendo. Nimu ondi itenda obanda na ebola na obanda na mibate mwatowa ono ya projet. Mibate ya projet yato yakananjala manga unu kwetu. Munalambilo eta makala mutwilele mbate wetu anaye onde na kalulu. Lombakalwa ekyo kalulu api mushimia manga na twabile mocha hata mia ena chimia etano tuli muuli ambate. Wa eno ekyanga ebola ishile mangi changana na projet ya tote twa projet tomwatowa.
wale wamotani witetela la lokone amango mbakalwa vita wale wamotende ile anu ate a projet abocha mbate sani mochu ele mbaka wakati wana iunde mbate tomimo bola no mwita mia 5 ule mwitete tofauti mango tole tono tote aiza maomona ule enge musababisha mbati bola zaidi
Twamona yasababisha ole luno tono tote twa projet tomwatowa.
ito kona na itete
Tote twa projet twaokona ni itete. Mbaka ibe toshimwa ndo eta tona pata obunaye onde obyale oshimo bikone ekyo projet osho boba waelelela iyema okyo na onde.
mango nabana inge itendele ubanda lumbakala bala bachangi ombo to chango Tanganyika TV mango onabana os ele bila message babwela na ichangana nibola lemo bola mbati
Ineni namubwela ili changana mutwilele tote twa naye onde na kalulu. Mbaka bino no projet mwatowa muto akanjala manga bana bamwasirika manga na njala ichangana na tontote tomwatowa. Timwani mango projet yange ene miechi mwenji miechi ntoba wachola ati bibyo njala yaingila numba tomu andunda lakini tatu emushimilo na bilebwa ichangana tote twa projet tomwatowa.
na mwankani etepe par exemple muna kimbula mweki muna chola mbate ose mieche nani mo o tonde mchu sasa eske mchokyo baocha mpaka muonge mo a aiza ekyo babi mokyo kocha mwa shigarde falanga mbakoli mango emea nusu nusu mokyo be ama stock
Tatu ikyo ba mastoke mbakabe ona ochola bibyo ata ikyo stoke ona eta mweche omuchunge na okyo mbatoso lwachola wa awe.
ndalo yose.
Ndalo yose muba yabola le muba ikyo miechi ntoba no bwachola ndalo. Munaleta ikyo miechi ebele muswangaye omulela mwa amushimwangai.
Merci manga sana.
Merci.
Mama amesema kwamba ameonesha tatizo kubwa ambayo inaelekeza, tuseme ameonesha tatizo kubwa sana na changamoto ambayo inayopitia kuhusu kuoza na kuharibika kwa miogo. Anaomba kama ombi labda wangewarudishia ile miti ya zamani anaye onde na nakalulu, ndo miti ambayo walizoea kupanda ya muogo, kwa sababu wao hata miaka 5 walikuwa wanavuna kuliko hii miti ya projet. Na amekanusha kwamba ni nini? Amekanusha kwamba sio miti, sio udongo kuharibika, bali ni miti ya miogo ya projet ambayo wanawaletea ndio iko inaleta na kusababisha sana kuharibika kwa miogo. Na hisi ndio hivyo mama, huenda tukitafsiria kwa ndugu zetu ambao wasikiki Kibembe. Endelea kufuatilia Tanganyika TV mwanzo mpaka mwisho. Hatujeshia hapa, tupande upande wa juu pia twende kuangalia kama tutapata baadhi ya wengine wakulima ili tufanye nao hii show yetu tuimalize sambamba vizuri sana ili upate kuelewa ni kitu gani kinaendelea huku kwetu kuhusu wakulima. Ni kitu ambacho kinahitajika sehemu kote ulimwenguni, kwa sababu bila wakulima kupata chakula inakuwa ni ngumu sana, na pia huku kwetu Tulijitahidi sana kutembelea wakulima, kufika mashambani, angalau tupige nao story kwa machache mawili matatu kuhusu kuoza kwa miogo muudongo kuko kunatokana na nini. Kwa majina dada,
Kwa majina naitwa Charlotte Rashid.
wewe ni mkaaji wa wapi? Unaishi sehemu gani bana?
Naishi Matongo.
Matongo. Labda tulitaka tujue mawili matatu kuhusu kuozaoza kwa miogo kunatokana na nini haswa.
Huko kunatokana na udongo ushaharibika pamoja na Ebola.
Ebola. Mbona wakati wa naye onde kipindi tuko watu wako wanatumia kupanda ile miti ya naye onde na kalulu, hii kuoza kwa miogo kulikuwa hakuna, na miogo ilikuwa inakaiwa sana mubulongo, inafanya hata miaka 5 miaka 3 watu wako wanachimba miogo, tofauti na hii miti ya project.
Ile ilikuwa miti ya asili na hii maproje wanaanza tuletea ndio inaanza haribika zaidi tena kuzidi ile miti ya mbele.
Kama wewe hivi miogo yako na miezi mingapi iko hapa miogo midogo midogo?
Hii miogo nilipanda mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Na hivi kuivuna baada ya miezi mingapi mingine?
Ifike mpaka ingine mwezi wa 4, labda naweza pata umwavu dogo chini.
Oh. Yaani hapa tofauti naye onde walikuwa wanavuna mwaka
Mwaka kuenea, mwaka kisha enea ndo navuna, lakini hii ni proje ukishaeneza mwaka hivyo hautapata kitu, utakuta yote inaoza.
kwenye. Ah. Kwa hiyo kupanda nyewe wakulima mlionaga wenda hii itakuwa rahisi sana kumaliza njaa.
Hii itakuwa rahisi. Juu hii miezi 7 unaanza chimbula, lakini kufika mwile mwaka inayo ndio ilikuwa kufikisha unatoa hivyo haitakawa tena.
Yaani hakuna kuacha kingine kitu. Labda na lolote lile la kuongea kama message kwa wale ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV.
Sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo niliyoongea.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako na pole na kazi pia.
Asante.
Okay. Habari, kwa majina?
Nzuri. Riziki.
Na wewe pia ni mmoja kati ya wakulima tumekuta uko unachimba miogo. Ushamenya maganda kama kawaida.
Nishamenya, natarudi kunyumba, nishakuwa na kidogo.
Unataka kurudi kunyumba. Ulifika saa ngapi mshamba?
Nilifika na senkere.
Na hivi naona mida inaenda unataka kurudi.
Nataka kurudi hivi naenda angalia watoto sasa.
We ni afadhali
Mie kwa fadhali kidogo.
kuhusu mazao, we miogo yako haioziozi kama wakulima wengine wanavyolia kwamba miogo iko inaharibikia sana mabulongo.
Iko naoza ile kidogo kidogo, utakuta miti tatu, miti ine, lakini tunashukuru sisi tuko napata ule wengine kidogo.
Wanasema kwamba chanzo cha udongo wa Fizi kuharibika kwa sababu ya mazao kutoa mazao dhaifu ni hivi vitu ya projet tuko tunapokea pokea miogo ya projet na nini na nini, iko na kwa difera na ile miti ya zamani mlikuwa mnapanda sasa vile mane onde na kalulu. Sasa sijui na wewe pia unaonaje, unaweza kutofautishia ni mti gani ambao ulikuwa unaleta mazao mazuri kati ya naye onde na kalulu na hii miti ya projet tuko tunalima miezi 7 8 tunavuna miogo yote
Iko afadhali ni hii yetu na onde letu ya nani?
ya asili asili?
Ya asili, lakini hii ya projet inakuwa ya hivyo hivyo tu ndio iko naoza sana.
Na kwa nini wakulima amlimi ampande nani naye onde mnakazania sana projet mumiti ya projet, mnaona nini sana? Eske ndio inamaliza njaa ama ni kuongeza njaa? Kwa sababu naye onde hata miaka 5 miaka 3 watu walikuwa wanalima pale na wanapalilia wanafanya nini, mtachimba miogo miaka 3, lakini hii ikifika miezi 8 na ile miezi 4 miogo yote kwesha toka, mkiacha na hoza zaidi kuliko inavyoza hivi.
Kwa jua tupate tena ile na onde inakuwa kubahati kubahatisha. Hii ya projet ndio inakuwa ya mingi kushinda ile na onde.
Ulikuwa na lipi la kumalizia kwa wale ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV, labda watu wa agronome na kadhalika na wengine ambao wanahusika na masuala ya mashamba na kadhalika, labda unaweza kuwa na lolote lile, waangalie namna gani wanafanya utafiti kwa sababu ya kupata suluhisho aidha dawa ya kuua na kumwagilia muudongo ili mradi tupate mazao mazuri.
Kama sasa si hatujua hata dawa tutaanza tia, labda sasa mweye mtusaidie mtupatie ile dawa.
Asante kwa muda wako.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza.
Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.